DULLA Makabila ameachia ngoma yake mpya inaitwa Pita Huku, imetoka siku ya jana. Ngoma kali sana ambapo humo ndani Makabila amezungumza maudhui ya kwamba mtu unapokuwa umefariki ukifika mbinguni unahesabiwa sasa mazuri na mabaya yako. Kwa hiyo baada hapo unapewa hukumu yako kwamba utakwenda motoni au peponi. Alafu Makabila ameact kama malaika ambaye anasoma au anawaelezea watu yale ambayo wameyafanya huku duniani, na imekuwa na uhusika wa watu wengi sana. Nimemwona hapa Kobelo cha Pombe, watu kibao ambao wamekuja kuonekana katika ngoma hii. Sasa ukiangalia hii ngoma kuna watu mbalimbali, kuna wachungaji humu ndani, kuna walevi, ma DJ, lakini katika watu wote hawa kwenye ngoma hii watu ambao wamepata bahati ya kuingia peponi ni watu wawili tu. Mlevi ambaye ni Kobelo cha Pombe, yeye kwa sababu ukiacha ulevi wake alikuwa pia anatoa sadaka. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya yeye iliyompa tiketi moja kwa moja ya kwenda peponi. Lakini pia mwingine ambaye ameingia peponi ni DJ. Yeye bwana, ambacho kimemfanya pia kuingia huko, ilikuwa ikifika muda wa swala anazima muziki. Lakini daktari ameingia motoni kwa sababu kwenye ngoma hii inaonekana jamaa ametoa sana mabinti mimba. Lakini pia mwingine ambaye ameingia motoni ni mchungaji ambaye yeye pia anasemekana alikuwa hafanyi matendo mazuri, alikuwa akitumia uchungaji wake kufanya mabaya, na wengine wengi ambao humu ndani Makabila amewazungumza. Ni idea ambayo kiukweli ni nzuri sana. Sasa ngoma hii watu wengi wamempongeza Makabila kwa kile ambacho amekifanya. Wasanii mbalimbali, miongoni mwa watu ambao wameshare na kuipush hii kazi ni Mfalme Alikiba. Kupitia Insta story yake ameshare tu kipande cha hii kazi alafu akamtagi tu Makabila. Unaona kwamba kuonyesha ameikubali hii kazi. Sasa Makabila ameshare kile ambacho Alikiba amekipost Insta story na kushukuru kwa kile ambacho Kiba amemfanyia. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Dulla Makabila ameandika, nimekurupuka usingizini, nimekuta brother Alikiba amepost wimbo wangu. Nimefurahi sana kuona King amependa nilichofanya. Asante sana brother, hii kubwa sana kwangu. Unaona, kwa hiyo Makabila pia ameona aposti hii kumshukuru Alikiba kwa kile ambacho amekifanya kwa Dulla Makabila. Of course watu wengi sana hapa wamekuja ku comment na kusema kazi yake ni nzuri sana, anastahili kupongezwa kwa hiki ambacho amekifanya. Na moja kati ya kitu ambacho Makabila anacho ni ubunifu, lakini pia uandishi mzuri wa kazi zake. Ukiangalia ngoma zake nyingi sana amekuwa anaandika vizuri, lakini pia amekuwa akifanya ubunifu kwenye kila kazi ambazo anazitoa. Ndio maana pia Alikiba ameguswa na kuamua kuisupport kazi ya Dulla Makabila. Niambie wewe umeionaje kazi hii kama umeisikiliza na kuitazama, maoni yako ni yapi? Tuambie. Lakini pia kubwa kabisa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah. Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah.